David Lekuta Rudisha aliushangaza ulimwengu alipovunja rekodi mbili za dunia katika mbio za mita 800 na kuweka muda wa dakika 1 sekunde 41.01. Chipukizi hiyo kisha alieleza umahiri wake na kutia kimiani taji la mwaka jana la mbio za Diamond League na kutaja mwanariadha bora wa mwaka na shirikisho la riadha duniani IAAF. Ni kutokana na ubabe huo ndiposa matumaini wa Kenya kunyakua medali ya dhahabu katika mashindano ya mbio za dunia yako juu. Rudisha ataungana na Alfred Kirwa na Jason Kivuva katika mbio hizo huku akiwa na nia ya kunawiri hasa baada ya kufanya vyema katika mashindano ya Diamond League hivi majuzi.
My aim this year before going to Daegu was just to register some few fast times, and also to go there having the world leading time. It's a good message also that to send to my opponent that I am there.
Bingwa huyo anatarajia kuzika masaibu ya mwaka 2009 alipokosa kutamba kutokana na hali mbaya ya anga kwa kutia kimiani medali ya dhahabu. Hata hivyo, anadokeza kwamba tukio hilo lilimpa motisha kuwania rekodi hiyo ya dunia.
I was affected with the rain that day, and you remember even last year I went back there and I say, this same track that I was disappointed here, this is where I'm going to break the world record. And that was the first time I broke the world record, the same stadium.
Licha ya kwamba wengi wanatarajia rekodi nyingine ya dunia kutoka kwake jijini Daegu, Rudisha anadokeza kwamba lengo lake ni ushindi tu.
I've been running now well, having fast time, breaking the world record, but I don't have that title.
Huku akijiandaa kwa pambano hilo baadaye mwezi huu, bingwa huyo wa Afrika pia anaangazia mashindano ya Olimpiki mwaka ujao ambapo analenga kuvuna vinono. Joel Omoto, KTN Michezo.